Bwana, kuelekea dabi ya Kariakoo, maneno mengi yameibuka mtaani, hasa ni kuhusiana na barua ambayo imeandikwa na klabu ya Simba kwenda bodi ya ligi wakitaka kufahamu ni kanuni zipi ambazo zimetumika dabi ya Kariakoo kuhamishiwa Zanzibar, lakini kwa nini Ally Kamwe atoe taarifa kabla ya bodi ya ligi? Mambo ni mengi kweli kweli, karibu tuzungumze na Mandala. Kwa hiyo Mandala, uko vizuri kaka?
Anaambie Ngwale. Na umenifuata ofisini kwangu.
Kaka.
Hawezi kuacha kwa design hii. Hakuwa na ofisi unafuata ofisini? Hawezi.
Huwezi kuacha.
Si pepewe, hawezi kukuta mama. Hawezi.
Sawa sawa Mandala bwana, tuanzie hapo kwenye barua ambayo mnyama ameandika kwenda bodi ya ligi.
Naambie.
Ni kama wana Simba mna hofu vile kwenda Guantanamo Bay.
Hakuna, tuna hofu na uongozi wa Simba una haki ya kuhoji kwa sababu taarifa imetolewa na Ally Kamwe. Ally Kamwe ni msemaji wa Young Africans na taarifa anapoitoa msemaji wa Yanga hapo tunamaanisha taarifa imetolewa na Yanga. Sasa Simba wanahoji kwamba kwa nini taarifa waitoe klabu, kwa nini isitoe bodi ya ligi ile taarifa? Na japo bodi ya ligi imetoa taarifa lakini imechelewa kutoa, imeanza kutoa klabu. Ndio kitu pekee Yanga Simba tunachokioji au uongozi wa Simba wanachodili nacho. Hatujagoma wala hatuwezi kuigomea mechi, lakini kwa nini uwanja ubadilishwe? Na wala shida sio kubadilisha uwanja, kwa sababu ukiongelea ubadilishaji wa uwanja, Yanga wao ndio wenyeji, wana haki. Hata wakituambia tunaenda kucheza KMC dabi, sisi hatuwezi kubisha, ndio uwanja wa nyumbani bwana, wao ndio mechi ya kwao. Kwa hiyo lakini tutakuwa sisi tupewe taarifa na bodi ya ligi. Yanga wape taarifa bodi ya ligi, bodi ya ligi watupe taarifa sisi. Kwa maana si uwanja tutatumia uwanja fulani. Bodi ya ligi watupe sisi taarifa. Klabu inajaribu kuhoji kwa nini Yanga wawe wa kwanza. Lakini ukitumia akili nyingi, ukijiuliza zaidi, ukifactorize. Mimi binafsi mimi naona kama Ally Kamwe alizungumza, mimi naona ipo sawa kama akazungumza kwa wanayanga wenzake, kawapa taarifa wanayanga wenzake. Bwana, ndugu zetu sisi uwanja wetu tutautumia Guantanamo. Wamewapa taarifa Yanga yao. Sisi tungesubiri taarifa ya bodi ya ligi kweli kwamba kweli tunaenda kutumia ule uwanja. Kumbuka huu mchezo ni wa Yanga pamoja na Simba, mwenyeji ni Yanga. Kwa wao kama wamechagua kwenda kucheza Guantanamo, wana haki ya kuambiana wenyewe kwa wenyewe, huwezi kuwazuia. Labda ametumia media Ally Kamwe kuambia wana Yanga kwamba jamani, game yetu inaenda kucheza Guantanamo. Labda sisi tumeitafsiri kauli Yanga au Ally Kamwe ametolea kama taarifa kwa umma kwa Tanzania wote au kwa ujumla. Lakini binafsi nahisi ile kauli ya Ally Kamwe kaongea kwa ajili ya wana Yanga wao kwamba kuambia jamani, sisi tutaenda kucheza mechi Guantanamo. Kwa hiyo sisi ile kauli tusingesikiliza, tungesubiria bodi ya ligi wanakuja kutupa taarifa au watupi. Kwa hiyo kama bodi ya ligi amekuja kutupa taarifa, kwa hiyo wameconfirm Yanga wanachokisema kwamba wao wanaenda kucheza. Pia Yanga wana haki ya kuchagua uwanja kwa sababu wao ndio wenyeji. Sasa tukicomplain kwa nini Yanga ametamka haya hizi kauli au kwa nini ametoa hizi taarifa kwa umma mapema, mimi kwa upande wangu mimi siwezi kuwalaumu. Kwa sababu siwezi kuwalaumu, Yanga hajatoa taarifa au Ally Kamwe hajatoa taarifa kwetu sisi. Sisi tunajua tunaisubiria bodi ya ligi ije confirm. Umeelewa? Kama Ally Kamwe aliwaambia wana Yanga wenzao au wana Yanga wake, bana sikilizeni, sisi game tunaenda kucheza hivi. Wana haki, wao ndio mechi ya kwao. Na wao ndio wameamua game tukacheze kule. Umeona? Kosa lingetokea labda kwamba tungepewa taarifa nje ya muda. Umeelewa vizuri? Kwamba bodi ya ligi ingetoa taarifa nje ya muda kwamba maana kuna kanuni zinasema ndani ya masaa 72, yani kabla ya mechi kuna siku ambazo zinahitajika taarifa kama kuna mabadiliko ya uwanja, kuna muda. Kwa sisi hoja yetu ya msingi ya kulaumu ingepata mashiko endapo kwamba tumepewa taarifa na bodi ya ligi nje ya muda. Lakini kwa nini Yanga watamke wao? Wanaweza kujitetea, sisi tumewambia na Yanga, wenzetu hatujaambia nyinyi. Sisi tumewambia wana Yanga wajiandae, wa Mbeya, wa Iringa wajiandae mechi Guantanamo. Tunaenda kupiga. Na sisi ndio wenyeji, na sisi ndio wenye mechi yetu, tumeamua kuchagua uwanja wa Guantanamo. Kwa hiyo inawezekana pia akawa na hoja kwa upande huo. Mimi kwa kuwasihi viongozi wangu wa Simba, hii mechi tusitie dosari, tukaicheza hii mechi. Sisi tuna uchungu na Yanga, sisi tunataka tuwafunge msimu huu, tena tumejiandaa. Tusianze kelele kelele tena yale yale ya mwaka jana, tunajifanya hatuchezi, hatuchezi, hatuchezi. Dakika za mwisho tunakucheza bila kujiandaa. Hatutaki. Sisi wana Simba tutaki mtokee vikwazo viongozi wa Simba. Kama game tunaenda kucheza, tukacheze, tunajiandaa. Mimi nataka nisafiri. Mpaka sasa hivi mimi nishajiandaa, nataka nisafiri. Tarehe 1 sio mbali.
Unaenda Zanzibar?
Mimi nataka nisafiri, ndio naposafiri mwenyewe napoenda nataka mwenyewe nipajue.
Unaenda wapi Mandala?
Anajua mimi pa kwenda shehe, mimi najua pa kwenda. Na ndio maana naambia viongozi wa Simba, viongozi wangu wa Simba, hii dabi kama tunaicheza hapa hapa mapema, tusianze vikwazo mara tueleweke. Kama maana kuna msimu tuliona klabu ilitoa taarifa kwa umma tutoshiriki mechi. Watu tukashindwa kujiandaa, watu wakashindwa kusafiri. Matokeo yake saa 7 mchana kaja taarifa kwa umma tukaenda kupigwa. Hatutaka ya mambo. Kama Yanga amewatangazia Yanga wenzao Si bodi ya ligi imetuambia kikanuni tuko hapo sawa, kwamba ndani ya muda ametuambia twende tukapige Zanzibar kule. Nakwambia ukweli, twende tukafanya nini? Tukapiga na tunapiga. Sio tukapiga, tunaenda kufanya nini? Kuwapiga. Lakini tukianza tena complain mara sijui taarifa sijui nini na nini, unajua ile staki staki zinakuja afu dakika mwisho saa 7 mchana mnaposti game ipo. Mimi sijasafiri, Kigumi hajaenda kokote, Agi Simba hajaomba, kila mtu hajafanya chochote. Matokeo yake ni nini? Yale yale wenzetu wanajiandaa. Kwa sisi na usi uongozi wa Simba. Kama bodi ya ligi imetoa taarifa ndani ya muda, tujiandae tukacheze game.
Lakini kama Ally Kamwe yuko sahihi, kwa nini nyinyi mnauliza bodi ya ligi kupata taratibu? Kama Ally Kamwe yuko sahihi kama unavyozungumza, kwa nini muulize?
Nimesemaje? Mimi binafsi nisikilize kwa makini Ngwale. Nimesema klabu ya Simba inahoji kuhusu kwa nini taasisi ya Yanga ndio itangaze game, sio bodi ya ligi.
Na si bodi ya ligi.
Nikakwambia kwa upande wangu mimi ningeona bodi ya ligi wana makosa kwamba wangeitangaza au wangeitaarifu Simba nje ya muda. Umeelewa vizuri, nje ya nini ya muda. Kwa sababu gani? Hii game mgeni rasmi ni nani? Ni Yanga. Yanga ana maamuzi ya kubadilisha uwanja ila ndani ya muda. Umeelewa vizuri? Kama Yanga wamebadilisha uwanja ndani ya muda, mwataarifu bodi ya ligi. Kama Yanga ametoa taarifa kwa umma, wana haki sisi ya kukataa Yanga wakasema hatujatangazia nyinyi, sisi tumwambia wana Yanga wenzetu wajiandae kwa sababu game si ni ya kwetu. Sisi tumewataarifu Yanga, nyinyi mngesubiria taarifa ya bodi ya ligi. Umeelewa vizuri sasa hapo hoja yangu ya msingi. Kwa hiyo mimi binafsi na usi uongozi wa Simba tulishayaona mechi, kuna mechi ilitokea msimu uliopita. Hivi hivi vikwazo vingi hatuchezi, sisi tuna nini hatuendi, si mechi hatuitambui, dakika mwisho saa 7 mchana tangazo linatoka watu hawajajiandaa. Ngwale mimi nakwambia dabi na mambo mengi, dabi watu wanajiandaa. Yanga sasa wanahangaika. Kwa hiyo mnapotuwekea sisi hivi vikwazo tunakuwa tunashindwa kuelewa. Hata mashabiki wanachama wanashindwa kuhangaika. Dabi kila mtu anaicheza, kuanzia shabiki, mwanachama, mchezaji, kiongozi. Kwa hiyo kama dabi ipo tunaenda kucheza Zenji. Mapema hapa hapa tujue. Kila mtu hangaika anapohangaika yeye. Sio tena hapo vikwazo vikwazo vikwazo, tumeenda Zenji tumekufa. Hakai mtu hapo. Hey, mambo yenyewe transformation ya.
Mandala kwenda mapema sana.
Transformation ya.
Kama mkipigwa
Mama transformation ya.
wewe Mandala wewe
Nakwambia, mimi nakwambia ukweli. Mapema hapa hapa mtu ambie dabi ipo. Kila mtu ajue cha kufanya. Mimi nibebe begi langu kesho, tununguo nikafanya mambo yangu samsambo huko. Tununguo hiyo baba.
iko wapi?
Wewe huwezi kuijua, hii tunajua sisi. Begi langu nipoenda kuwazuia Yanga asivuke. Ndio nabeba begi langu naenda huko. Huko mapema, lakini zinapotokea hizi question mark hizi inaacha njia panda wana Simba. Ndio maana tunaomba uongozi wetu. Haya mambo mengine tuachane nayo. Dabi ipo, tushiriki, kila mtu atembee. Hivi vikwazo havitusaidii sisi kitu. Ule msimu uliopita tuligoma sisi, mechi imetusaidia nini? Sisi tumefungwa sisi. Sisi tumekosa ubingwa sisi. Kwa hiyo kuna muda tuachane navyo hivi vitu. Kama tumekiri, kama bodi ya ligi imeleta taarifa ndani ya muda, twende tukacheze dabi. Ila kama bodi ya ligi imetoa taarifa nje ya muda, tuna haki ya kuhoji. Ila kama ndani ya muda bodi ya ligi imetoa taarifa kwamba Simba game tunaenda kucheza kule, tusiangalie Yanga kama amejitangazia au hajajitangazia, kwa sababu Yanga wana haki sisi, wana uwezo sasa kutukataa. Wakasema hatujatangazia Simba, sisi tumewatangazia wana Yanga wenzetu, sio nyinyi mmeingilia treni. Kwani hali kama ataanza akasema kwani nimwambia Simba? Mimi nimwambia Yanga jiandaeni mechi Guantanamo. Nimwambia Yanga, na sisi ndio wenyeji tumechagua uwanja. Tulivyochagua uwanja tumeenda bodi ya ligi tumewapa taarifa. Bodi ya ligi watajua wenyewe waambie muda gani Simba. Kwa sisi tumewatangazia wana Yanga wenzetu. Basi kwa mimi ndio maana nasema na usiongozi wa Simba. Mapema kama dabi lipo tuhangaike baba. Kidugalo huko tuondoke sana kibegi changu nikafanya mambo yangu kwa saizi mapema. Kama hamna tuambie hamna na tusicheze kweli.
Mapema.
Nani kama tuendi kucheza idabi tusicheze kweli. Kama tunaenda kucheza mapema hapa hapa mtuambie tusafiri.
Mapema kabisa.
Hapa hapa.
Mandala aende kidu?
Kidugalo huko baba huko juu. Nipoenda kwa bloko Yanga kwa sivuke.
Ndio Yanga huko.
Wenda masiala niliyojana elewa. Niliposafiri huko ndio nataka niende tena. Nilipita mkono wa kushoto sasa napitia kulia.
Ila ile dabi ukuzuia.
Ipi?
Ila
Sasa dabi ile utaizuiaje wakati viongozi wenyewe walisema tucheze dabi? Wanakuja kutuambia saa 7 mchana.
wewe ukwenda sasa.
Sasa utaenda utafanya nini? Kila shabiki ajua tucheze dabi. Sema tuna si uongozi mapema hapa. Kama tuendi mapema mtuambie hatuendi.
Lakini hii vipi umeiandaje Mandala? Umejiandaje wana Simba?
Ipi? Hii wana Simba tunaitaka dabi kwanza.
Hii dabi. Mnaitaka.
Tunaitaka sana. Tena tunaitaka tumfunge. Sisi mimi nakwambia tukienda kucheza na Yanga hii dabi lazima tumfunge. Kwanza niwape faida wana Simba, kitu tusichokijua.
Niwape faida kwa nini dabi ni nzuri sisi kwenda Zanzibar. Faida ya kwanza tunakuwa muda mwingi kwa yani tunakaa nao muda mwingi, tunacheka sana tukishafunga kule. Muda mwingi. Kwa sababu tukicheza kwa Mkapa akishafungwa Yanga sikia anakimbia kwake. Kule Zenji hamna kukimbiana, nikishakupiga tunakaa wote hatuvuki usiku. Usiku kucha tunakucheka, tunaanza kuchekea uwanjani, tunakucheka hadi hotelini. Tunakuja tunakucheka pale bandarini kupanda boti. Tunakucheka kwenye boti, tunakucheka tukishuka sehemu ngapi tunakucheka. Umeona faida yake?
Kageuka lakini
Yaani haina kukimbiana. Kule sikiliza.
risiti na wewe kwa risiti.
Hamna cha risiti kule umeona? Wameenda kujipalia moto wenyewe. Yaani mara mia hapo ukifungwa kwa Mkapa, ukikimbia ndio umeondoka na pikipiki yako nyumbani. Lakini kule utakimbia uende wapi?
Ngumu sana.
Utaenda wapi baba? Tuna wewe tunakuganda kama ruba. Bu tumekupiga chuma tatu. Tukitoka uwanjani tunakucheka. Tunakufuata hotelini tunakucheka. Tunakuja pale bandarini tunakucheka. Kwenye boti tunakucheka. Sehemu ngapi tunakucheka?
Kote huko ni kicheko tu. Isije ikawa wakaanza kukucheka wewe Mandala.
Bas, shughuli imeisha.
Bwana, transformation vipi? Hujaweka neno hapo bwana.
Transformation bwana ndio hivyo. Na sisi tu mashabiki wa Simba. Hili sasa swala la kujishadadia. Na waona kuna vieleo wanaishadadia. Naona kuna watu wanajifanya wote tumefaulu. Oh, sisi tulisema, sio swala la kulishadadia. Hii transformation ni nzuri kwa upande wetu sisi, ila kuna mawili. Isije kaleta mkanganyiko au isije katuweka sawa. Kwa hiyo hii transformation tusikurupukia tukaanza kupiga makelele. Mpaka sasa hivi kuna dalili unaziona kabisa kwamba kuna mgawanyiko unauona baada ya transformation, baada ya katiba kutoka, unaona kabisa ndani ya Simba kuna vitu kabisa unaona vipo sawa. Unaona kwa sababu ukifuata mambo ya kisheria, mimi nimesomea mambo ya sheria, mambo ya kimikataba. Mimi si mtaalamu bwana, mimi elimu sipo. Chuo nimekaa hapo mdogo wangu, mimi mambo kibao. Ukifuata mambo ya kimikataba, baada ya mwenyekiti Mangungu kupewa ile katiba, kitendo cha kusaini mpaka sasa hivi bodi haina kazi. Ukifuata kisheria sasa.
Hiyo ni kwa mujibu wa Mandala hiyo.
Sio Mandala, hii sheria protocol shehe. Hizo ni protocol. Hizo tunasema protocol, rules.
Mara baada ya Mangungu kusaini,
Sheria za mambo rules, kitaalamu elimu hiyo sasa hapo.
Mara
Baada ya serikali BMT kuboresha katiba, baada ya Mangungu kupewa ile katiba na kusaini tu, kitaalamu sasa ukitumia elimu. Mpaka sasa hivi bodi haipo ya wakurugenzi. Inahitajika Mangungu aitishe mkutano wa wanachama ndio ichaguliwe tena bodi nyingine na achaguliwe wanunua hisa. Umeelewa vizuri? Mpaka ukienda kipoto huko sasa. Ila anachoasiwa na Simba na waona kuna baadhi ya watu wanashangilia hili swala. Kuna baadhi ya watu wanazidi kumkebei tajiri Mohamed Dewji, tunaona. Kuna watu wanafika mbali wanasema eti Mo alikuwepo na uongo, anataka sisi wale anafikia mbali anaanza kumzungumza vibaya tajiri. Tujiadhari, tuige mfano wenzetu kwa Yanga. Yanga transformation baada ya asilimia chache wakamilishe. Katiba imebadilisha muda mrefu. Maswali ya msingi kujiuliza mpaka sasa hivi, ushawahi kumuona kwa tajiri kaenda kuchukua hisa pale Yanga? Kwa nini ipo GSM anampa kipaumbele? Yanga sio wajinga. Usimbezi tajiri wako alokubeba kutoka chini. Mfano rahisi Yanga umewaona. Yanga transformation yao inakaribia kuisha, katiba yao ishabadilika muda mrefu, lakini mpaka dakika hii hauoni tajiri wote anaenda kuchukua hisa pale zaidi ya GSM. Yupo yule yule mmoja. Kwa nini wanashinda matajiri kuja kununua hisa pale? Kwa nini anunui? Wanajua matajiri wamezitoa hizi timu kwenye takataka, kwenye dustbin. Wanaelewa huyu Mo kaitoa Simba kwenye dustbin. Tusianze kumbeza wana Simba. Tunambeza Mo. Kaiokota Simba kwenye jalala. Mabadiliko ya katiba sio sababu ya kumbeza Mo. Kama na mapungufu yake tukae naye chini tuongee naye. Sio kuanza kumbeza. Alitoa Simba kwenye matakataka. Wapo watu ambao wanalishwa hela, machaa wapo, sasa wanabeza Mo, wanasema wameshinda. Hawajashinda. Hawajashinda, wanataka waigawe Simba, wanataka waigawe Simba, hiki kitu nakikomesha. Nikimuona mwana Simba na mbezi Mo, tunampiga pingu sisi kumpeleka jela. Hauwezi kumbeza Mo, kaitoa Simba kwenye takataka, kwenye dustbin. Yeye ni binadamu, ana makosa yake kweli. Mimi sibishi, Mo ana makosa yake. Ana makosa yake kama binadamu. Kaeni naye chini mzungumze. Leo Mo mumuuzi mwanze kumbeza, aliache timu yenu hilo hapo. Wafiki kumpata tajiri kirahisi rahisi tunalopoka tu. Atakuja matajiri wengi, wataweka hela, wataweka. Kipindi hiko alikuwepo wapi? Simba kipindi hatuchukui makombe, wa matajiri walikuwepo wapi? So alikuwepo hapo. Mbona kwa tuone mtu aje kuweka hela? Sio kitu rahisi. Yanga sio wajinga kumkumbatia GSM. Transformation ya Yanga imekamilika, inakaribia kukamilika. Lakini mpaka leo amemkumbatia GSM. Juzi Yanga ametengeneza uwanja, wametangaza tenda kuchukua uwanja. Kwani matajiri wengine hamna? Kwa nini ampe GSM? Wale sio wajinga.
Alafu watu wameibuka hapa, oh, si mwana kwa tuhujumu. Kwenye pingu wote wale. Yule hata watu mkamate apigwe pingu. Yule ni wanted. Kachokoza tena kesi, kaichokoza. Aliomba msamaha alafu kaanzisha tena kesi wanted pingu. Tunamfungulia mafaili sisi. Wewe si mwanao. Wewe mwanao. Wewe mwanao.
Namfikishia ujumbe.
Wewe mwambie tu. Waliomba msamaha tukawaelewa. Washasema wamefanya makosa kupindukia. Jana wanainuka wanaongea tena wanamsema tena vibaya. Wakati mtu ashamkosea, wameamua kusamehewa, wameachwa, wanaanza tena kufufua makaburi. Wanted tunatafuta tena, tunafufua kesi yao. Wanted wote pingu.